Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Urusi au kutoka hali ya vita hivi, kila mmoja kamgomea mwenzake. Urusi haileti gesi, na kutoka tarehe 1 Septemba ndo haileti kabisa. Sasa wananunua hii gesi sehemu nyingine, na kule ishapanda ile bei. Imepanda bei kutokana na vita hivi au kutokana na ugomvi baina ya nchi za magharibi na Urusi. Ile bei inabidi sasa UPA ambao ilikuwa wao wanauza umeme au nauza nishati kwa makampuni mengine, imebidi sasa hivi ilipe pesa zaidi kuliko zile ambazo wao walikuwa wanalipia kutoka Urusi. Ndio maana ikafilisika, wakafika na deni ikafika kiasi ya dola bilioni, nafikiri bilioni 8 na au 9 hivi kiasi. Hii ndio shida ambayo iliyofikia hapa, na sasa hivi ndio serikali imekata shauri kuichukua hii. Kwa hivyo hili moja. Pili, kutoka makampuni ya dunia, ikiwa nchi zote ambazo ikiwa na Marekani kwamba itachukua hatua hii kuzuia bei hizi isipande, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna wengine wanapata faida bila kufanya chochote.
Naam.
Kwa mfano makampuni ya uzalishaji wa nishati ya hewa au nishati ya upepo, makampuni ya makaa, makampuni yanayozalisha nishati ya nyuklia, hawajafanya kitu, hawajaelekeza kitu chochote kile, lakini sasa hivi wanapata mafaida makubwa sana. Sasa kile kiwango fulani, hiyo shida lakini itakuwa siku za mbele, kiwango fulani cha faida zao kitolewe kisaidie kwingine. Hiki ni kiwango ambacho labda kitawasaidia makampuni mengine yanayopata shida. Kwa hivyo yale makampuni mengine yanayopata shida yanaweza kuzalisha mali yakauza, lakini haiwezi kuwasaidia wananchi.
Naam.
Hiki ndio kitu muhimu. Sasa wakitaka wananchi wasaidiwe, ni kazi ya serikali kuchukua hatua hizo.
Naam, asante. Na hapa ndio tunaelekea mwisho mwisho, nataka kupata pendekezo, na nafahamu kwamba umependekeza kuhusu namna ambavyo bei ya nishati inatakiwa kiwango maalum. Bwana Ahmed pale mwanzo alisema kwamba ikiwa kutakuwa na mazungumzo ambayo yanafanyika hivi sasa ya nipe nikupe, ya kila upande kujiona kwamba haukupoteza kitu sana katika vita hivi, basi kunaweza ukawa kuna suluhisho. Yote haya anazitaka serikali zilizoko madarakani kuweza kufanya hayo. Swali langu ambalo nauliza kwa Bwana Ahmed kwamba nje ya serikali ambazo zimetuonesha kipi zinaweza, kipi kinafanya katika kipindi hichi mpaka tumeingia katika hali ambayo tunayo ulimwenguni na hapa Ulaya na kwingine kote kuna kuzungumzia, nje ya serikali nani mwingine mwenye nguvu za kuweza kuyarekebisha mambo?
Ni wananchi.
Naam.
Ni wananchi wa nchi za Ulaya ya Magharibi, na usishangae ukastaajabu ukiona kwamba vuguvugu linaanza, watu kuingia barabarani kupinga sera za serikali zao, kuhusika sio moja kwa moja tuseme na mgogoro wa Ukraine, lakini kuhusika na makali ya maisha, kwa sababu hali ni mbaya, bei zinapanda marudufu na zaidi ya marudufu madukani ukienda za vyakula. Mambo ya usafiri yanakuwa vile vile ya gharama ni kubwa. Tutakuwa tunakariri yale kwa yale, lakini kwa ufupi ni kwamba hali za uchumi katika nchi za magharibi zimekuwa kubwa sana, zimepanda sana na isa kiasi, na watu wanapapatika kwa sababu hawajui wafanye nini. Sasa njia moja tu iliyopo ni kuingia barabarani, kufanya migomo na kupinga serikali zao, na tutaona katika siku zijazo. Tushasikia hapo Uingereza kwa mfano mgomo wa treni utaanza tena tarehe 1 Oktoba, kwa sababu watu wanataka mishahara ili kulingana na gharama za maisha, mishahara ipande kulingana na kupanda kwa bei za vitu, bei za nishati. Na hili swala la nishati ni tete mno, kwa sababu kipindi cha baridi ndo kinaingia hivi sasa. Watu wanataka kuwa na joto angalau waweze kuishi, na itakuwa ni tatizo kubwa kuchagua. Ni swala kubwa hilo. Unachagua baina ya chakula au unachagua baina ya kulipa bili za nishati. Hilo ni swala tete sana, na hapo ndo kwenye athari zitapoonekana watu kuumwa, kwa sababu wazee hawawezi kuishi katika hali ambazo kwanza wana njaa, halafu tena baridi kuwapiga sana. Kutakuwa na misongamano katika hospitali, maradhi ya kupumua yatazidi kwa sababu ya baridi, na hali kwa hakika kila kutizama Ile taswira ijayo inatisha.
Taswira ijayo inatisha. Naam, asante Bwana Ahmed. Naomba tumalizie kwako Bwana Mohamed Saleh ukiwa Ufaransa. Bwana Ahmed anazungumzia namna ambavyo nguvu ya wananchi inaweza ikabadilisha mkondo wa mambo. Hapo Ufaransa, Paris, nyinyi si wageni wa masuala ya nguvu ya wananchi. Kupitia mara ya mwisho kabisa tumeshuhudia kinachoitwa maandamano ya vizibao vya njano. Lakini kinachojulikana au kinachoonekana hapa Ulaya ni kwamba panapohusika sababu ya kwa nini hali imefikia ilipo, wananchi wengi wa Ulaya wako na serikali zao. Wananchi wengi wa Ulaya wanaunga mkono serikali zao kuiunga mkono Ukraine na kuwa dhidi ya Urusi, wanaunga mkono serikali yao kuweka vikwazo dhidi ya Urusi na kadha wa kadha. Je, wananchi si kwamba wanajikuta katika pahala ambapo hawana la kuchagua?
Naweza kusema ni kwamba mpaka sasa hivi hapa ukiangalia kuna kampeni kubwa kuwafanya wananchi wawe upande wa serikali zao.
Naam.
Na ni watu wachache sana ambao wanafanya tafakari ya kina kutaka kujua hali halisi ilivyo kule. Lakini hiyo ni kwa sababu mpaka sasa hivi bado wao hawajaguswa yale madhara ya haya mambo yanayotokea huko Ukraine. Na kwa hivyo sasa hivi tunakuja kwenye baridi, wataliona hilo tatizo. Wameshaanza kuona uongezekaji mkubwa wa bei za vitu. Ukienda kwenye supermarket bei vitu vimepanda, sio kama bei iliyokuwepo mwanzo. Hizi kampuni zinazouza nishati kama gesi kwa mfano, kulikuwa na mashindano, walikuwa wengine wanakupa bei ambayo haibadiliki, lakini sasa hivi inabidi warudi nyuma na kuleta kubadilisha, kwa sababu hawawezi kuhimili au hawawezi kumudu gharama za kununua kwa bei kubwa alafu kuwauzia wananchi kwa bei ya chini. Kwa hivyo wakati fulani itabidi serikali iingilie kati kuweza kusaidia, lakini pia kutokana na matatizo ambavyo viwanda vitakumbana kutokana na ughali wa nishati, kutatokezea tu bila wasiwasi wote kwamba watu wengi watajikuta hawana kazi. Sasa hapo watu wawe hawana kazi, maisha magumu, wana kodi za nyumba za kulipa, bila shaka yoyote Wafaransa ni watu ambao hawapigiwi, wanacheza. Je, likitokea kitu kama hicho, ina maana kwamba tujitayarishe kuona mabarabara ya Paris na mikoa mingine ya hapo Ufaransa watu kuteremka barabarani kwa ajili ya kupigania maslahi yao na ustawi wao wa jamii.
Naam, hali inaelekea siko, ndio suluhisho ambalo au kwa ndio hitimisho ambalo tunaliona katika mazungumzo ya leo hapa kwenye maoni mbele ya meza duara. Mpenzi msikilizaji, tumezungumzia kuhusu namna ambavyo mzozo wa nishati barani Ulaya ambao